Utashangaa kanisani, dada anajiita ameokoka na anaenda mbinguni, anaenda kwenye mtandao wa Facebook, anachukua picha, anajipiga picha, anafanya, anafungua miguu yote, anafanya na analegeza na midomo. Saa zingine unamuona mtu mzima unamuona kanisani, na sio ajabu hata ni mwanakwaya wa kanisa fulani, unamuona Facebook. Unasukuma nini? Nini uko unasukuma? Wewe ni msukuma? Unaonesha nini? Hiyo haijioneshake. Ikiwepo pale ipo, haitajionesha, iache. Sio lazima ugeuke. Wa kuona ataona tu. Wewe unaokoka, linda tabia za wokovu wewe, wewe, wewe. Hiyo tabia ulio nao ni mbaya. Tabia hiyo ni mbaya. Achana na hiyo tabia. Wewe ni tabia ya Kikristo, tabia ya wapagani achana nayo. Hadi unaandika kwenye mtandao unasema hizi ni figa za kisasa. Figa za kisasa, figa za kisasa ni kumwamini Yesu na kumpokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtu mzima umeolewa, una mume nyumbani, unachukua picha yako, umeshajipamba, una urembo, umeshajipamba vizuri, unapiga picha, unalegeza macho kwenye Facebook na uko peke yako. Kahaba mwanamke uliolewa, heshimisha ndoa yako, heshimu mume wako. Hautaki kurusha picha yako peke yako kwenye mtandao. Rusha picha ukiwa na watoto wako na mume wako. Unamtafuta nani tena kwenye mtandao? Umeshapata mume, si utulie nyumbani wewe. Mama mzima unavaa vizuri, unavaa suruali, unajisokota, unaingia kwenye mtandao na mume wako yuko nyumbani, wewe peke kwenye mtandao, unaandika kwenye mtandao kabisa, "I am here." What are you doing there? Uko hapo unafanya nini? Eti yo niko hapa. Uko hapo unafanya nini? Nani alikuita hapo? Nia ya Zakayo ilikuwa kumuona Yesu. Nia ya Zakayo haikukuwa kuponywa magonjwa. Nia ya Zakayo haikuwa kupata unabii. Nia ya Zakayo haikukuwa kupata watoto. Nia ya Zakayo ilikuwa kumuona Yesu aponye maisha yake, abadilishe historia yake. Yesu naye hakumwambia magonjwa yako yamepona, hapana. Hakumwambia maskini wenyu watatajirika, hapana. Alimwambia leo wokovu umeingia nyumbani mwako. Maombi yangu Mungu aokoe hiki kizazi. Kizazi hiki akimtafute Mungu.